So hello guys, kama vile nilikuwa na washow by the way, tuko in a center hapa karibu na mtaa. And as you can see by the way, mambo imekuwa noma sana. Na tumekutana hapa na my guy, ni daddy ama ni mzae by the way, anataka kueleza vile mambo imekuwa by the way, imekuwa noma sana kwa kila msee by the way. Huyu anafanya biashara ya mtura, nyama, kama ni ugali center by the way kwa naye, kama ni ugali poa poa mzee, anawachongeaga kitu safi. So daddy, leo utajiintroduce pale kwa kamera useme wewe ni nani, alafu utasema vile maisha imekuwa saa hizi.
Mi ni jina yangu ni Simon Waiganjo Mungai.
Kweli.
Watu ni hapa tu Kiambu County.
Kweli.
Hii mambo ya uchumi iko juu sana. Hata saa hii tunajaribu kuuza ugali, ukiambia watu ugali ni 30, sasa wanalalamika tu.
Kweli. Kweli.
Tunajaribu hata kupika matumbo ndio kaugali kaishe, hata matumbo hawakuli.
Kweli. So useme kitambo ulikuwa biashara ilikuwaje na ukikompare na saizi biashara ikoaje?
Ai, saa hii biashara iko chini, hata tunashindwa ile kazi tunafanya ni kufuga, tutafunga tena.
Kweli.
Unaona ukifuga sasa, hiyo ni shida juu ya huko nyumbani kunahitajika.
Kweli.
Sasa sijui tutafanya nini. Unaona hata tunaweka mitura hapa, ndio hizi mitura hapa, mitura ndio hii hapa.
Unaweza ndio hizi ndio sana unaweza onesha, unaweza onesha.
Tunajaribu hata kuweka na kaugali hapa.
Ndio ugali ndio ile.
Unaona ugali imebaki, na hii tulikuwa tunaimaliza. Hii ugali tulikuwa tunamaliza na masaa 2.
Kweli.
Saa hii ukiambia mtu ugali ni 30 na yeye hajaongezewa pesa, atakula ugali nini? Sasa anaona aende akule nyumbani, wakule pamoja na watoto.
Kweli. No.
Sasa wanalegeza tu kukula.
Na sasa hapa watu wenye wanashindana sasa hii presidential candidates ni watatu. Sasa kuna Ruto mwenye anasema bottom up, kuna Raila anasema mara atapewa watu 6,000 na kuna huu Wajackoyah anasema bangi. Wewe unaona nani hapa anakaa mtu mwenye unaweza chagua?
Si afadhali hapa ule anaweza punguza hii mambo ya chakula. Si afadhali tuchague? Hata sisi tunashindwa ni nani? Tunaona Ruto, kesho unaona afadhali Raila, unachanganyikiwa, unashindwa sasa.
Kwa hao wenye uko nao unaona nani ndo anakaa kufaa?
Ruto anaonekana lakini sioni vizuri, sielewi.
Anaonekana.
Sasa unaona sasa kama saa hii ule anasema wako kwa serikali, si wangekuja tu waregeze hii bei ya unga na vitu zingine za kukula.
Kweli. Sasa hivi unga ya ugali imefika how much 2 kg?
Kitu mia, ukinunua hii dogo na kubwa inapita 300. Sasa unajaribu kuchonga ugali upime, hata we nabaki ile imebaki kama hii ni pesa yangu yote ile nilitoa.
Kweli. Kweli kweli, na lazima uuze ndio utengeneze faida.
Sasa unaona, si ndio? Sasa unawabembeleza, unaambia bibi huko usijaribu kupika ugali sababu imebaki kazini.
Kweli. Kweli.
Sasa hiyo biashara inatuangusha.
Sasa nataka nikupea hapa chance ueleze watu ni nini unafanya biashara yako, na unataka nikupatie allowance ujiuze. Sasa utatutembeza utuoneshe ni nini na nini uko nayo unauzaga.
Hapa
Alafu kamera ule atakuwa anachukua chukua na mulika mulika.
si unaona hapa tunauzaga matumbo tayari, kichwa imekuliwa bure na watu wanakataa kukula, wanakataa kukula ugali.
Kweli. Ndio. Ndio matumbo. Kweli.
Hii ni boga. Sasa wanashindwa, watabeba jioni wakule, unakuta inabaki.
Kweli.
Sasa tunalipisha 80 bob, hata unawasikilia huruma, sababu tulikuwa tunauza 60 tukaongeza, na wajaongezewa mfuko, hakuna mfuko wameongezewa, ndio unawakuta hata matumbo.
Sasa kama ugali matumbo unalipisha aje? Tutarudia tu kidogo juu ya kelele. Tumesema ugali kitambo ulikuwa unauza.
Ugali kitambo tulikuwa tunauza 60 tukaongezea bao, hata unakuta hata hii matumbo inabaki.
Kweli.
Kile kitu wanakula sana ni karibu kamutura jioni kadogo, supu ni 10, tunashindwa tutafikisha bao, wawezi nunua.
Kweli. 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 Na sisi sasa kwa hii matumbo already ushakaranga, ushakatakata nyanya nini.
Shida ni mingi na vitunguu
Hiyo yote bado ukihesabu na ulipe, inaingizanisha hesabu yako inaingiana.
hata ingi, unajaribu kutafuta kazi, nyanya, kitunguu, hata unaona kama unakoniwa pale.
Juu nyanya pia imekuwa expensive saizi. Kweli. Kweli.
Sasa
So wewe unauza mtura, uko na mtura na matumbo.
mutura, matumbo, matumbo hata kakichwa unajua kanashika sana tumbo, kakichwa watu wanakula.
Mimi nakulaga matumbo sana hapa. Matumbo ndio iko sawa. Kweli kweli. Kweli.
Sasa ukijaribu kupika hii matumbo ndio hii ugali iende, haiendi.
Kweli, ndio ugali.
Sasa unakaa tu na hii ni vitu ya mitura.
And then hii naona nini sijui ni kitu. Hii ni
Hii tunauzia watu manyama za kukuliwa na ubwa.
kweli.
Ile imebaki saa ingine tunakata kati ya ugali tuone kama tutapata kitu.
Kweli. Alafu naona bado uko na supu pale.
Hata kasupu hapa si tunauzaga supu. Supu ni shilingi 10.
Supu wanaweza ona.
Wanaweza ona kasupu nono sana, lakini watu wanapoa tu.
Oh. Kasupu
Umekaona hivi. Tunajaribu tutauza ambao ama ni 10.
Kweli. Alafu bado unaona uko na chipo, uko na butchery.
Tunachanganyikiwa. Tunajaribu kupika vitu nyingi angalau.
Lakini chips mafuta pia imepanda.
Mafuta kwanza hii chips hata ileti. Sasa hakuna haja ya kufunga kazi sababu utakuwa na shida bado kwa nyumba.
Kweli. Kweli kweli.
Unakazana nyumba unalipa hiyo license ndio hiyo.
Kweli. Kweli.
Sasa tuko na hiyo shida.
Na mandazi bado naona unapika, uko na nyama, wewe bado ni mtu wa.
Hata hii tulianza kuuza juzi, tuone kama tutapata.
Ehe. Kweli.
Naye unakuta wanakula moja, ikibaki tunaenda nazo, tunakulia nyumbani.
Kweli. Sasa unajigawanisha aje hapa kwa biashara juu unaona uko na watu wengi umeandika, unajigawanisha aje ndio uwalipe?
Tunajaribu tuone, tunaona kama hii ugali ikilipa mtu moja, matumbo na mutura, naye kasupu. Sababu hii kazi hata huwezi peke yako.
Kweli.
Inafaa uandike watu, huwezi fanya peke yako.
Huwezi fanya peke yako. Na wewe sasa nini sana sana unaweza fanyiwa ndio ikusaidie? Wewe nini kwako sana unaweza ona inaweza fanywa ndio kwako wewe uone iko nafuu ndio pia wale wateja wakam.
Unaona kukipunguzwa hiyo bei unakatia watu kaugali, sababu wale watu wanacheza kazi huko ni watu wa mjengo, na akikula kaugali kadogo hawezi kula, afadhali aende apike awe anabeba.
Kweli. Kweli.
Sasa unaona.
Ule anasema ati Wajackoyah, ule lazima anasupport Wajackoyah.
Ndio anasema mtu ule tunaweza support kama Ruto anaweza kubali, anaweza regeza mambo vile tunaona, lakini hatuelewi sababu hata hao watu tunawachagua unakuta wanabadilika.
Kweli. Kweli. Kwanza nasikia mafuta ya kuanzia next month date 14 inafika 180.
Si unaona sasa?
So ikifika 180 sijui itakuwaje. Kama sasa ni 159 na imekuwa hivi na ikifika 180.
Sasa tunaomba tu.
Juu anasema ile tax inawekwa kwa mafuta inaenda kutolewa. So ikitolewa inamaanisha mafuta ya gari itapanda iende 180.
Sasa sijui sasa tunaelekea wapi. Hata mimi nimekaa tu, badala ya kufunga kazi unasimama tu hapo.
Kweli. Kweli.
Mungu tu akikuja tunauzauza.
Kweli. Kweli.
Tunaombea watu wapate kazi, na ile kazi wanapata, ile pesa wanapewa. Anashindwa nitakula lunch.
Kweli.
Anaenda mpaka kwake jioni ndio wakule pamoja na watoto.
Kweli.
Lakini wa zamani walikuwa wanakula lunch hapa wanamaliza vitu.
Kweli.
Sasa hii kuko na hiyo shida.
So nikumalizia nini ya mwisho, unaweza ambiana nini pale kwa mtu atakuwa anakutazama kwa hii video? Utaambiana nini pale kwa mtu anakuwa anakuona? Kwanza by the way unafaa uambie uko na the best. Hapa ni nyama, matumbo yenu inakuwa laini sana. Hata ugali unaekaga mingi. Na shindo ugali unapimaga unatoaga wapi unga?
Ugali
Ugali unaekaga kubwa.
tulikuwa tunaweka ugali kubwa, sasa unapunguza, unakuta customer wameenda.
Kitambo. Kweli.
Sasa sisi ni watu ambao tumechanganyikiwa, tunauliza tafadhali warudishe pahali tulikuwa, tunaweza furahi sababu
Kweli. Naweza taka mtu akikuja, utamueleza akuje mpaka hapa, atakuja aje mpaka hapa. Kutoka mtu anatoka kutoka Nairobi, anataka kuja kula hapa, mtu anatokea Ruiru. Anaweza fika aje penye tuko? Unaweza mueleza?
Ukitoka Nairobi upande gari ya kutoka Nairobi 145.
Ehe.
Kufika Ruiru ndani ukuje pahali panaitwa Ursero Murera.
Ehe.
Uulize neighbor butchery. Hapo ugali matumbo huko utakula na usikie vizuri.
Kweli. Kabisa.
Na nimefurahi.
Kama nyama ugali unauzaje? Nyama kota na ugali.
Nyama kuota na ugali ni 200.
Ehe.
Na sasa watu hata hiyo hawakuli.
Watu wakuli sana hii kitu ya 200.
Hawakuli hiyo ya kitu ya 200 hawawezi pata.
Wanakula hii kitu iko chini ya 100.
Kama 100 kwanza ukifikisha 100, huwezi ona customer.
Ni pesa mingi.
Sasa ni vizuri waturegezee hizo. Kwanza
Wewe umekaa hapa umefanya biashara hapa muda mgani? Sasa umefanya ni miaka ngapi?
nimekaa sana hapa miaka kitu 3.
Miaka 3.
Lakini hii masiku ai karibu ni wache. Sasa nashindwa ni wapi nitaenda.
Kweli kabisa.
Unajikaza tu. Unatafuta tu biashara kidogo kidogo. Sasa ninafikisha hapo.
Asante, asante.
Sawa.
Haya.